إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه على. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها إخوة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الناس، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وإذا قلوا الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وإذا قلوا الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما الرجال كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وإذا يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Amma ba'd, wapenzi ndugu zangu Waislamu, bila shaka tuna kila sababu ya sisi ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye kwa ihsani, mapenzi na taufiki yake amechagua nafsi yako na yangu, ambao Allah Tabaraka wa Taala ametuwezesha sisi kwanza kuitikia wito wake Allah Tabaraka wa Taala baada ya kumsikia muhitaji akituita kwa kututangazia ukubwa wake Allah Tabaraka wa Taala. Muhitaji ametuita kwa kututangazia umuhimu wa Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhitaji ametuita tuje kwa ajili ya sala, lakini ndani ya sala muhitaji ametuambia tuje tupate kufaulu, tuje kupata mafanikio. Maana yake hayapo mafanikio nje ya sala. Muislamu hawezi kupata mafanikio kwa Allah Tabaraka wa Taala maadamu amejiweka nje ya sala, kwa sababu alisikika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiwa anatuzungumzia umuhimu wa sala, akasema innama maudhi'u salatu min ad-din, bila shaka nafasi ya sala katika dini ya Uislamu kamaudhi'u rasi bijasadi, ni sawa sawa na nafasi ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Maana yake ule umuhimu wake wa kichwa kwamba ukiwa na kiwiliwili chote kilichokamilika lakini ukakosa kichwa, maana yake kuna mtihani mkubwa sana wa kukutambua kuwa wewe ni binadamu wa kawaida. Lakini itakapotokezea unacho kiwiliwili na kichwa chako pia kipo, maana yake unatazamiwa wewe upo kwa ajili ya kufuata maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo amefundishwa kwetu kupitia ulimi tahara wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo muhitaji ametuita kwa kututangazia tuje kwa ajili ya kufaulu, tuje kwa ajili ya kupata mafanikio, na baadaye akamaliza kwa kutangazia ukubwa wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, mimi nanyi ambao tumepata fursa hii ya kuitikia wito wake Allah tabaraka wa taala, na hiyo ndiyo moja kati ya sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yeye mwenyewe ametuambia, ili umuombe basi kwanza unatakiwa uwe na zile sifa mbili. Alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watu da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakikuuliza waja wangu juu ya habari za mimi Mungu, waambie kuwa mimi nipo karibu nao sana, na sio tu karibu, bali pia ninajibu maombi ya kila muombaji pindipo atakaponiomba, lakini kwa masharti mawili. Jambo la kwanza, waitikie wito wangu, waliyastajibu li, falyastajibu li, kwanza waitikie wito wangu, waliyuminu bi, kisha wawe na imani thabiti juu yangu. Hao wakitimiza vigezo hivyo viwili, basi mimi nipo karibu nao na ninaitikia, ninajibu maombi ya kila muombaji atakaponiomba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tunatakiwa tumrejeshee shukrani Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kwanza kutimiza kule kuitikia wito wake Allah tabaraka wa taala, baada ya kuwa tumeacha biashara zetu kuuza na kununua kwetu, tumeacha michezo yetu, tumeacha mazungumzo yetu, tumeacha kila kitu baada tu ya kusikia wito wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunawajibika kumrejeshea shukrani Allah tabaraka wa taala. Tuseme sote alhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi ndugu zanguni, Allah tabaraka wa taala pia anatuhimiza tuwe tuna kanuni, kawaida, utaratibu wa kuwa tunamshukuru kila wakati, kila mara Allah tabaraka wa taala. Akatuambia katika suratu Ibrahim, la in shakartum la azidannakum, mkiwa mna kanuni na utaratibu wa kuwa mnanishukuru shukuru, basi nitakuzidishieni katika yale mnayoyafanya na yale mnayoniomba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila wakati, kila dakika, kila sekunde, kila nukta tunahitajika kupata fursa ya kumrejeshea shukrani Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tumetoka tukiacha majumba yetu, tumekimbilia katika kumuitikia Allah tabaraka wa taala. Hayupo hata mmoja miongoni mwetu aliye na hakika kwamba atarudi nyumbani kwake akiwa kama alivyotoka. Ndugu zangu Waislamu, ni tarehe 16 tu ilipita mwezi wa 11, tumesaliwa na siku chache sana. Ndugu zetu pale Kariakoo walitoka majumbani mwao wakiaga familia zao wanakwenda kutarazaki, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia utlibul halal al-jihad, kutafuta riziki ya halali ni jihad. Maana yake wamekwenda kwenye jihad. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wako miongoni mwao hawakurudi kuonana na familia zao kama ambavyo wameaga. Ndugu yangu Muislamu, kila sekunde, kila nukta, kila dakika, kila wakati tunahitajika kumrejea Allah tabaraka wa taala kwa kumrejeshea shukran kila pale tunapopata pumzi, kila pale tunapopata uzima na afya, tunahitajika kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo itakuwa ina maelekezo kwamba ni namna gani wewe watu wananufaika na wewe, watu wanapata manufaa kwako.
Au ukoje? Tutakwenda sambamba na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mafuhumu ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ahabbu nnas ila Allah anfa'uhum nnas. Hilo ni jambo la mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu ambaye anapendeza sana kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, ukitaka Allah tabaraka wa taala akupende, ukitaka upendeze kwa Allah tabaraka wa taala, sio kujichubua wala sio kujipakaza manukato wala sio kuvaa vizuri, hizo ni nyongeza tu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ahabbu nnas ila Allah, mtu ambaye anapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anfa'uhumun nas, ambaye watu wananufaika na yeye. Sio wewe unanufaika na watu, bali watu wanufaike na wewe, kwamba wewe unawanufaisha watu, wewe watu wananufaika kwako, hivyo ulivyo watu wananufaika kwako. Ili akupende Allah tabaraka wa taala, sharti lake la kwanza, wewe watu wanufaike kwako. Hayo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaendelea kutuambia mambo matano au sifa tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla, na hakika ya matendo ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda sana kutoka kwa watu. Ndugu yangu Muislamu, fanya research katika nafsi yako, fanya research ya matendo yako ya kila siku. Jambo la kwanza, sikiliza yako matano, ili hapa ni la kwanza, achilia mbali lile la kwanza ili upendeze kwa Allah tabaraka wa taala. Unatakiwa uwe watu wananufaika na uwepo wako, na hivi ndivyo unavyotakiwa ujicheki, au ndivyo hata unapohudhuria. Leo tunatarajia kuhudhuria katika maziko, wakati unakwenda kule, hebu jiangalie, watu watazungumzaje? Watu wanakuzungumzaje wewe? Watajuta, watasikitika, watanung'unika, watafedheheka kwa kuondoka kwako, au watu watafurahia kuondoka kwako, wakanyanyua na mikono yao wakasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umetuondolea shida hii katika hili eneo letu. Au watu watasemaje kuhusu wewe? Jiangalie, jifanyie tathmini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la mwanzo anasema wa ahabbul a'mali ila Allah, na matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, anapenda mtu akiyafanya, sururu yadkhuluhu ala muslim, ni ile furaha unayomuingizia Muislamu mwenzako. Ndugu yangu Muislamu, unao Waislamu wenzako, ima mpo katika biashara moja, mpo katika kazi moja, mnafanya kwenye kampuni moja, mnafanya kwenye taasisi moja, mnafanya kwenye idara moja, au wenzako wanakuchukuliaje? Ni kisirani? Au wenzako wanakuchukuliaje kwamba wewe unawasaidia? Lakini tendo linalompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa mtu ni yule mtu ambaye anajitahidi kadri alivyomwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzake. Ndugu yako Muislamu amekosa hela ya chakula, amekufuata na una hakika kabisa anaye mke anao wake, siku hiyo amekwama akakufuata, na walillahi alhamdu, na siku hiyo na wewe pia Mwenyezi Mungu amekuwezesha, unaingizaje furaha kwake na kwa familia yake? Au ndio unabeba tangazo kulipeleka kwa watu wengine? Kanijia hana lolote, ameshafulia, kwisha habari yake. Umetangaza ubaya wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni namna gani unaingiza furaha kwa Muislamu mwenzako? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au yakshifu anhu kurba, au kumuondolea tatizo. Ndugu yako ana tatizo, Mtoto wake amefukuzwa shule, amekosa school fees, amekosa ada, akakufuata na wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, amekuwezesha, ama amerudishwa uniform zake zimechakaa, unamuondoleaje hilo tatizo? Na leo mitaani kumejaa watoto ambao wazazi wao hali zao zimekuwa ni dhaifu, pengine wanarudishwa shule, mwingine anarudishwa amekosa tu shilingi 1000 ya mchango wa chakula, amesemwa, anarudi nyumbani amenyong'onyea, na wewe unapishana naye, unamkuta mtoto machozi yanamtoka, humuulizi wala humsaidii. Nafasi yako ni gani wewe katika Uislamu? Nafasi yako ni gani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ni namna gani unashindwa kutatua matatizo ya Waislamu wenzako? Hilo ni jambo la pili, ili Allah akupende. Moja, jitahidi kuingiza furaha kwa Waislamu wenzako. Lakini mbili, jitahidi sana kuhakikisha unasaidia kutatua matatizo, shida za Waislamu wenzako ambao unakutana nao, ama unafahamiana nao ama ufahamiani nao. Lakini jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au yaqdi anhu daina. Na hili ni shida kubwa sana katika maisha yetu ya sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili upendwe na Allah tabaraka wa taala, ili upendeze kwa Allah tabaraka wa taala, ni yule ambaye anajitahidi naye kwa nafasi yake kumlipia ndugu yake aliyedhikika na deni. Maisha yetu ya kila siku mitaani kwetu yakoje? Kwa madeni ndoa zinavunjika. Mama ameingia kwenye kikoba, ameingia kwenye kausha damu, ameingia kwenye jambo gani, imefika mahala dhamana ameweka vitu vyake vya ndani, hali ya kuwa wewe kama mume hujui. Mwisho wa siku ameshindwa kulipa. Kushindwa kwake kulipa, imefika mahala watu wanakuja kufilisi, wanachukua ili wakakidie lile deni, wakafidie deni wanalodai. Unarudi vitu vyote sebuleni hakuna. Ndoa inaanza kuteteleka, ndoa inavunjika. Lakini kama Waislamu mupo mnaweza, mnashindwaje kuwasaidia? Kwa sababu kulipa deni, kumsaidia Muislamu mwenzako kumlipia deni lake ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala analipenda. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Tauba anatutengea yale mafungu manane ambayo zaka na sadaka ikikusanywa wasaidiwe wale wapewe. Mmoja kati ya hao ni yule mwenye madeni. Na leo maskini ya Mungu kwamba wenye madeni hawasaidiwi kulipiwa madeni yake, badali yake ndiyo kwanza wanakwenda kuongezewa mzigo wa maisha kwa kufilisiwa, kuchukuliwa vitu vyao vya ndani. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu anayependeza sana kwa Allah tabaraka wa taala, au yaqdhi daina, yule mtu ambaye anajitolea kwa nafasi yake kumsaidia Muislamu mwenzake ambaye amekwama kutokana na madeni alionayo. Jambo la nne akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tatrudu alaihi anhu jua, kumlisha, kumuondolea njaa Muislamu mwenzako. Na leo wapo misikitini humu wanapita kuomba, maimamu hawa ndio wanaokutana na hizo hali, wamama ambao wametelekezwa na waume zao, wamama ambao wamekuwa wajane, wameishiwa watoto, na kwenye familia ya huyo mume wamewafukuza. Mama anapata tabu, anao watoto wake wadogo wadogo, anapita misikitini kuomba humu. Na kwa bahati mbaya sasa, wapo wa kweli na wapo ambao sio wa kweli, ambao wale sio wa kweli wanatumia fursa ili waje wachukue tu kwa dhulma, lakini wapo wenye shida za kweli, wana njaa za kweli. Upendeze mbele ya Allah tabaraka wa taala, saidia kuwaondolea njaa Waislamu wenzako. Na jambo la tano na la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wali ana amshi maa akhi li fi hajat ahabbu ilayya min an atakifu fi hadha almasjidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na kwenda kuwa pamoja na ndugu yangu katika njia yake. Huyu ni Mtume anasema kuwa pamoja, kwenda pamoja na mtu katika njia yake Ni jambo lenye kupendeza zaidi kwangu kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu. Yani maana yake kuendana na shida kati ya hizi, ukamsaidia mwenzako, ukafuatana na mwenzako kuhakikisha unampeleka mahala ambapo atapata msaada. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo analipenda na jambo hilo ni kubwa sana kulikoni Muislamu kwenda kukaa itikafu katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, man ahabba an yalhaqa bidarajati al-abrar, yeyote yule anayependa kufikia daraja ya waja wema waliopita, yeyote miongoni mwetu anayetaka afikie daraja ya waja wema waliotangulia, watashabahu bil akhyar, lakini pia anayetaka afanane fanane na wacha Mungu waliopita, falyanwi fi kulli yaumi tatlu'u fihi shamsu, basi atie nia, aazimie katika kila siku linapochomoza jua, naf'ul khalqi fima yassara Allahu min masalihihim ala yadihi, basi mtu huyo akusudie kila siku linapochomoza jua kwake kuwanufaisha viumbe vya Allah tabaraka wa taala katika yale ambayo Allah amemfanyia wepesi katika maslahi yao kupitia mikono yake. Yani wewe, haya ndio maelekezo ya mtume wetu Muhammad, lakini maelezo haya yanatolewa na Sheikh Ibn Taymiyyah. Yeye ndo anatuelekeza, ukitaka ufanane na waja wema, ukitaka kufikia daraja ya waja wema waliopita, basi hebu shughulika na matatizo ya watu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Du'u rabbakum. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wasalamuhu ala amma ba'd. Ayuha ikhwa, usikum marati ukhra wa nafsi awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla na kumtakia ziada ya kheri na amani mtukufu wa daraja Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wasalamuhu ala, kwa mara nyingine tena niwahusie pamoja na kutangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo kubwa na zito la kumcha Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tumesikilizana katika sehemu yetu ya mwanzo ya hutuba kwamba hutuba yetu ya leo inakuangalia wewe. Je, ni namna gani watu wananufaika na wewe? Na kama sivyo, umejipangaje kuanzia sasa ili watu wanufaike na wewe? Ndugu yangu Muislamu, isifike mahala ukasema huna cha kunufaisha ndugu au jamaa zako wowote wale. Hapana, hilo ni kosa, kwa kuwa hakuna asiye na nafasi katika jamii anayoishi. Kila mmoja anayo nafasi yake, ima kutokana na elimu yako, unayo nafasi. Elimu yako inasaidiaje, inanufaishaje watu wengine? Elimu ulio nayo katika namna yoyote, yani katika ule upana wa taaluma, katika ule upana wa ilmu, iwe ni ilmu ya mazingira, iwe ni ilmu ya dini, watu wananufaikaje kutokana na ilmu yako? Uko idadi, wale walio chini yako wananufaikaje? Uko thanawi, wale wa chini yako wananufaikaje? Uko jamu, wale walio chini yako wananufaikaje? Lakini achilia mbali huko, unayo elimu ya mazingira ya kuwafanya watu waishi kwa kupata maslahi yao ya halali.
Wale wanaokuzunguka kwa elimu yako wananufaikaje? Pengine wewe ni dereva, katika huo udereva wako alau umeshapata japo mwanafunzi mmoja ukamfundisha kuendesha hiyo gari ili naye ikamsaidie kwa ajili ya kupata riziki yake yeye na familia yake. Umeshafanya hivyo? Wewe ni fundi seremala, wewe ni fundi simu, wewe ni fundi pikipiki, wewe ni fundi kadha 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 kadha, taaluma yako imewanufaisha wenzako. Kwa hiyo hata kwa ilmu yako ndio kuna maneno anasema, waman kana lahu ilmu falyatasaddaqu biilmihi, ukiwa na ilmu yako basi tolea sadaka ilmu yako. Waman kana lahu quwwa, na kama una nguvu falyatasaddaqu biquwwatihi, tolea sadaka nguvu zako. Waman kana lahu malun falyatasaddaqu bimalihi, na ukiwa na mali pia itolee sadaka mali yako ili ziwanufaishe watu wengine wahitaji. Kwa hivyo ukiwa na elimu yako basi hakikisha elimu yako kutoka sasa inakwenda kunufaisha watu wengine. Lakini pia unayo mali, lakini pia una wadhifa, cheo ulicho nacho, mamlaka. Anzia kwenye mjumbe wa nyumba 70, ujumbe wako, mamlaka yako kwenye mtaa, mazingira unayoishi, watu wananufaika na wewe. Mamlaka yako inanufaisha watu. Umekuwa mjumbe wa serikali ya mtaa kwenye mtaa wako, watu wanaokuzunguka wananufaika na ujumbe wako. Umekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, watu wako wananufaikaje na wewe? Lakini pia hata umekuwa polisi kwenye kituo, umekuwa trafiki barabarani, je, wale wanaokuzunguka wananufaikaje na wewe? Umekuwa mkuu wa wilaya, umekuwa mkuu wa mkoa, umekuwa mkuu kwenye idara fulani, umekuwa HS, umekuwa sijui nani, umekuwa katibu mkuu, umekuwa general manager, umekuwa nani, meneja uajiri. Je, watu wananufaika na mamlaka yako? Umekuwa mbunge, umekuwa waziri, umekuwa rais, watu wananufaikaje na mamlaka ulionayo? Wadhifa wako angalia, uende ukatoe manufaa. Lakini pia mtazamo wako, watu wanakukimbilia kwa ushauri, wananufaikaje na huo mtazamo wako? Elimu yako inawanufaisha vipi watu waliokuzunguka? Lakini pia wadhifa wako ulio nao unawanufaishaje watu waliokuzunguka? Lakini wale unaowadhulumu kupitia nafasi yako ulio nayo, wanakwenda kusimamaje nawe mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu nafsi yake anaiangalia. Mali yako ikawe msaada kwa watu, ikanufaishe watu. Basi wakati mali yako inatakiwa inufaishe watu, na ndivyo hivyo hivyo mali yako itaulizwa, umeitumiaje? Tumiaje? Unatafuta pesa kwa biashara, lakini unaingiza kwenye kubeti. Umepata pesa kwenye kubeti, unatakatisha kwa kuingiza katika kutoa sadaka. Haya yote Allah tabaraka wa taala amekuwekea kiraman katibin, watukufu wanaokuratibu. Kwa hivyo chochote unachokifanya lazima uangalie manufaa ya watu kwako yakoje, wananufaikaje? Ndugu yangu Muislamu, kila mmoja wetu anatakiwa kuangalia. Basi hata kama huna hivyo vyote, lakini rai yako, ushauri wako, na katika hili Allah tabaraka wa taala anapenda kumpa amtakaye. Sio kwa sababu umekuwa msomi wa chuo kikuu basi watu ndio wakakukimbilia kwa ajili ya kufuata ushauri wako. Wako watu hawajafika hata darasa la kwanza, lakini Allah tabaraka wa taala amewajalia ufahamu wa hali ya juu, kwa sababu ndio maana hata kwenye ile dua tunaambiwa rabbana zidna ilma, Mwenyezi Mungu tuzidishie ilmu. Maanake ilmu utaitafuta kwa juhudi yako, lakini waruzukuna fahma, Mwenyezi Mungu turuzuku ufahamu.
Kwa sababu ufahamu haupo kwenye milki ya mtu wala kwenye akili yake. Hii ni riziki inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ndio maana unawakuta mashekhe wakubwa wanafika mahala wanatofautiana katika mafuhumu. Ufahamu ni tofauti, na ufahamu ni riziki Allah tabaraka wa taala anayoitoa kama riziki tu ya maisha anayokupa wewe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jiangalie, tujiulize, watu wananufaika nini na uwepo wetu? Kwa namna yoyote ulio nayo, watu wanaokuzunguka Waislamu wenzako wananufaikaje? Yani uwepo wako ni manufaa na msaada kwa watu wanaokuzunguka, au uwepo wako ni hasara, majuto, shida kwa watu wanaokuzunguka? Wewe kwa sababu unajijua, nafsi yako inaona kwamba hata leo asubuhi kuna mtu umemdhulumu kabla ya kuja msikitini. Hata leo kabla ya kuja msikitini, nafsi yako inaona kwamba umeshamdanganya mtu, umeshamtia ndimu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumrejee Allah tabaraka wa taala, na hasa katika hizi zama tulizonazo ni zama za mwisho. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atuongoze katika njia iliyonyooka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhafu bifadlika ya latif ya latif ya latif. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat wa ya qadi al hajat ya rabbul alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.